Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayatil kiram. Amma ba'd. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake kwa siku hii tena nyingine katuwafikia sote tulioko hapa baada ya muda mrefu uliopita, takriban mwezi mmoja na siku kadhaa tuliofunga darsa kama hili kabla ya Ramadhani, na tukapitiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa April, pia vile vile kwa kalenda yetu ya Kiarabu ni tarehe 20 mwezi 20 mwezi 20 katika Shawwal. Kwa hiyo inshallah ni taufiki ya Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuweza kuwa na uzima na salama katika muda wote huu tulioweza kuupitisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sa'yana, matendo yetu na amali zetu zote tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ziwe minal maqbulin, na atutakabalie amali zetu na atutilie baraka katika matendo yetu, na atupe afya na siha na uzima, atuhifadhi na kila shari, na atuepushe na kila shari, na atuegeshee kila lilokuwa na khairi. Kitabu hiki tunachokisoma ni katika kitabu cha madhahibu al-Imam Shafi'i kinachojulikana Muqaddimat al-Hadramia. Ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mukhtasarat, vitabu vifupi au vidogo vilivyoeleza masala ya madhahib ya Imamu Shafi'i, liman yuridu hifdhaha, kwa yule ambaye anataka kuhifadhi yale yaliyoko hapa ndani. Kwa kitabu kama hiki kuna baadhi ya wanazuoni wamekihifadhi chote, mtu amekihifadhi vile kilivyo, kusomea mlango mwanzo mpaka mwisho, kama vile anavyohifadhi Suratul Fatiha na Suratul Baqara na Suratul Ali Imran. Na vile vile kitabu kama hiki ni katika zile mukhtasarati ambazo zimeandikwa kwa ufupi masaili ya madhahibi ya Imamu Shafi'i, ili wale wenye kuhifadhi iwe ni rahisi kwao kufanyaje, kuhifadhi vitabu kama hivi. Kitabu kama hiki tumeweza kukisoma kuanzia tulipoanza mpaka tukafikia mlango wa kabla mlango wa mwisho ambao ni Babul Hajj. Na kitabu hiki katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni kitabu ambacho kimeeleza moja katika vigawanyo vinne vya fiqh. Fiqh ya ulama amegawanya vigawanyo vingapi? Vinne. Kuna fiqhul muamalat, kuna fiqhul al-ibadat. Kwanza ni fiqhul ibadat, ambao hichi kitabu cha Muqaddimatul Hadramia kipo katika mlango mmoja tu wa fiqh, qismu al-ibadat, masala ya ibada peke yake kimeeleza. Na ndio utaona mlango wa kwanza ni masala ya tahara, fuatia mlango wa pili ni masala ya maji, masala ya swala. Kutoka masala ya swala unaingia katika masala ya zaka, saum. Kutoka katika masala ya saum unaingia katika masala ya zaka. Kutoka katika mlango wa zaka unaingia moja kwa moja katika babul haji, na ndio unamalizia na babul udhiya katika masala yaliyoandikwa katika kitabu kama hiki. Haya yote ni masala ya arkanul Islam ambao ni katika fiqhul ibadat. Arkanul Islam zote ni katika fiqhul al-ibadat. Ukimaliza kismu ya kwanza katika masala ya fiqh ambao ni fiqhul ibadat, kismu ya pili ni fiqhul muamalat. Fiqhul muamalat, muamalati ni masala ya bei, kuuza na kununua, na masala ya uqud ash-shar'iyya, masala ya kuamiliana kimasala ya kibei, kuuza na kununua na uqudi za kisheria. Kismu cha pili. Kismu ya tatu ni fiqhu aljinayat, fiqh ya masala ya makosa, wenye kulazimika kupigwa hadi, wenye kufanya jarima katika sharia. Kuna jarima, makosa mbalimbali ya zina, ya kuiba, ya nini, zote ziko katika kunywa pombe, zote ziko katika aljinayat na hadi zake zimeelezwa. Ni kigawanyo cha tatu. Kigawanyo kingine cha nne ni fiqhu alqada, masala ya hukumu za kisharia. Na kigawanyo kingine ambao ni cha tano ni alfiqhu alahwalu shakhsiya, masala ya ahwalu shakhsiya, ndoa na malezi na talaka zake na yote yanayoambatana na masala ya kindoa. Kwa hivyo kitabu hiki tumeweza kukisoma na tupo katika mlango wa mwisho ambao ni babul haji, na tumeueleza mlango wa haji vile tulivyosoma kuanzia mwanzo, arkani zake na wajibati zake na yote yaliyoambatana hapo nyuma tumeeleza. Leo tuko katika mlango wa kueleza mambo ambao ni haramu, yameharamishwa kwa ule haji, mambo ambao ni haramu kwa alhaji. Ukisha kutia nia ya ihram, ambao al-ihramu min arkani alhaji, si ndio? Kuhirimia ni katika nguzo za haji, na katika ihram kuna wajibati zake. Ukisha kuhirimia kuna mambo kwako yanakuwa nini? Ni haramu, ambao hufai kuyafanya, kama vile katika swala. Ukisha kupiga takbiratul ihram ile Allahu akbar, basi pale tayari ushaingia katika swala, na ukisha kuingia kwenye swala kuna mambo yaliokuwa ni halali kwako, lakini kwa mujarrada kuingia kwenye swala yale mambo yashakuwa nini kwako? Ni haramu. Kama kuzungumza ilikuwa ni halali, kula ilikuwa ni halali, kunywa ilikuwa ni halali, lakini ukisha kusema Allahu akbar, hata kama kuna maji na juisi hapo hufai tena kunywa mpaka umalize nini? Swala. Na vile vile ukisha kuingia katika ihram ya haji, ukisha kutia nia ya ihram, basi kuna mambo ambao kwako wewe yatakuwa ni haramu kuyafanya, ambao kwamba kabla ya ile nia yalikuwa ni halali kuyafanya. Ndio mlango wa leo tunaosoma. Faslun, kitawano. Yaqulu almuallif rahimahullah, yahrumu bil ihrami sittatu anwa'in, inakuwa haramu kwa yule alotia nia ya ihram sittatu anwa'in, mambo sita. Wanazuoni wengine wanayahesabu wanayafanya saba, tutakuja kuyaona hapo mbele, tutalieleza la saba ni lipi. Hapo ametuelezea sita, lakini wengine katika lile la sita wanalichanua wanayafanya manga mawili inakuwa ni saba. Tayeb. Ahaduha, moja katika hayo mambo sita ambao ni haramu kwa yule alotia nia ya ihram, ashasema labbaika hajj, labbaika hajjan, ashasema hivyo, ashatia nia ya ihram. La kwanza kabisa, yahrumu ala rajuli, ni haramu kwa mwanamume, satru ra'sihi au ba'dhihi, kustiri kichwa chake au baadhi yake. Hufai kuvaa kofia au kuvaa kilemba. Kustiri kichwa, kichwa lazima kiwe wazi. Kama we mazoea yako kuvaa kofia kama Ustadh Badi, lao utavua kofia utatembea mtaa wa Makadara, kila mtu atakutambua mpaka waambie kumbe wewe bwana, kwa sababu mazoea ya kuvaa kofia. Lakini ukienda kule haji, kama ulikuwa Ustadh Badi wastiri kipara chako kisionekane Mombasa, lakini kule haji watu wote watakiona kiara kile, sio? Ufai kustiri kichwa. Satru rasihi, kustiri kichwa chake, au baadhihi, au baadhi yake. Lakini hili ni kwa nani? Kwa mwanamume haji ambaye ni nani? Ni mwanamume, hafai kustiri kichwa chote au baadhi yake. Walubsul muhiti bibadanihi au ba'dhin au bi'udhwin min, na kuvaa nguo iliyo na mzunguko, nguo yoyote ile na mzunguko yoyote itakayokuwa, wanasema hata underwear hufai kuvaa, ukae bila underwear vile vile, tena utajipanga kama zile zitu nzirefu. Haya, walubsul muhiti, na kuvaa nguo yenye mzunguko, bibadanihi, kwa mwili wake, au biudhwin minhu, au kwa kiungo chochote. Hufai kuvaa nguo ya mzunguko. Kama mfano underwear, Hujaivaa kwa mwili mzima, umeivaa sehemu tu ya mwili, ya kiungo fulani katika mwili ili kuzuia. Kama basi imekuwa huwezi pengine mpaka uziwie vile vitu, ni dharura, lao hutaweza kutembea, hutaweza kufanyaje, basi itaruhusika kwa dharura, kwa kuwa wewe ni mgonjwa. Lakini ikiwa ni kuvaa tu kwa sababu ya kwamba umevaa, hairuhusiwi, ni haramu. Hufai kuvaa mavazi yote yenye mzunguko, sawa sawa kanzu, fulana, shati, hufai kuvaa nguo yote kufanya haramu. Una mavazi yako maalumu uliopangiwa na sharia, nao ni ye al-ittiba, ile kufunga ihram, ile kuipitisha bega la kushoto likaja bega la kulia na kufunga nini izari, kile kikoi. Basi siku zile za watu siku tatu wako Mina, watu wengi huona vihoja siku zile, kwa sababu watu hawakuzoea kuvaa pengine mavazi kama yale. Utakuta mtu endao tembea, jua kali imemwanguka pu, haraka haraka jamaa stiri. Utakuta mtu ulele, vitu zombo zote ziko wazi, meli zote ziko wazi. Sasa ni nguo za ibada. Na kwa nini tuwe tutakatazwa kuvaa nguo zote za mizunguko, tuvae nguo aina moja tu? Kwa sababu wewe umekwenda kule tashbihan liyaumil maad, wewe ni kufananisha na siku ya nini? Siku ya Kiyama. Wote takuwa uniform moja, kuna mtu ambaye amevaa hili wala amevaa hili. Na umekwenda kule wewe ni tadhallulan lillah, umekwenda kule kujidhalilisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiruhusiwa kuvaa mavazi ya mizunguko na mengine na mengine, utakuwa ile tadhallulu, ile ni aina ya mavazi ambao ni kwa ajili ya kujidhalilisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walubsul muhit, hufai kuvaa nguo za mzunguko bibadani, kwa mwili wake, au bi'udhwin minhu. Hiyo ni kwa nani? Kwa mwanamume. Mwanamke ameruhusiwa kuvaa nguo ambayo ni muhit. Mwanamke atavaa nguo ambao kanzu atavaa, buibui lake atavaa. Mwanamke hajakatazwa kuvaa nguo muhit. Hawa waliokatazwa nguo za mizunguko ni nani? Ni wanaume. Wa ala almar'ati, na kwa mwanamke kwake yeye ni haramu, ni haramu satru wajhiha, kustiri uso wake, walubsil quffazaini, na kuvaa gloves mbili zile za mikono. Hafai mwanamke kustiri, kwa sababu hizi ni viungo viwili, wajhi na uso, si uchi kwa mwanamke. Mwanamke katika kufanya ibada ya haji akiwa kule asivae ninja, ni haramu kuvaa ninja. Wa yahrum, tumesoma hapo, ni haramu kwake, hafai, atapata madhambi. Wa ala almar'ati satru wajhiha, mwanamke kustiri uso wake, asivae ninja. Wa lubsil quffazain, na kuvaa zile gloves mbili za mikono, zile kustiri mikono yake. Nafikiri katika mitaa unaona wanawake wakiwa wamevaa zile ni nyeusi zile, akiwa haji hafai kufanyaje? Kuvaa wakati akiwa ametia nia nini ya ihram. Tayib, hilo ni jambo la kwanza ambao limeharamishwa kwa haji. La pili, athani at-tibu fi badanihi au thawbihi, ni haramu kwa haji kujitia manukato katika mwili wake au nguo zake. Hafai kugusa manukato kabisa. Haji hafai kugusa manukato kabisa, tena hayyan wa mayita, akiwa uko hai hata akifanyaje, akifa. Madamu kwenye ihram, mtu amekufa wakati akiwa ana ihram, amehirimia, hafai kutiwa manukato, hafai kutiwa nini manukato, wala kufinika kitwa ikiwa ni mwanamume, wala kufinikwa uso akiwa ni mwanamke, hafai. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hija, hijjatul wadaa, aliletwa sahaba mmoja aliyofariki. Yule sahaba ambaye hadithi inajulikana birajulin waqasathu naqatuhu, kwa mtu ambaye sahaba aliyerushwa na ngamia wake. Ngamia saa nyingine hufanya ujeuri wakati ukimpanda, akawa mkali, akajitia matuto wa kutusa mpaka ukaanguka. Yule sahaba alirushwa na ngamia wake, akaanguka, akagongana mahali pabaya, akafariki. Na katika hali hii aliyofariki alikuwa ni hali ya yeye ni nani? Ni muhrim katika ibada ya haji. Wakati ameletewa habari kubwa hii kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, Faghsiluhu bima'in wa sidrin, mosheni kwa maji na maji ya mkunazi. Wakafinuhu fi thawbaihi, na mkafini katika zile ihramu zake ngapi? Mbili. Kafani yake ni zile zile ihramu zake. Wakafinuhu fi thawbaihi, na mkafini katika zile zile nini? Ihramu zake. Wala tukhammiru ra'sahu, wala msimfinike kichwa, kwa sababu huyu ni nani? Ni haji. Haji hafiniki kichwa. Wala tukhammiru ra'sahu, wala msimfinike nini? Kichwa chake Mtume sallam. Kisha wala tahanituhu, Mtume akasema pia wala msimtie manukato, kwa sababu huyu ni nani? Ni haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Kwa hivyo alhaji yote atakapokufa kule haji hafiniki kichwa wala hatiwi nini? Manukato, kwa sababu amekufa akiwa ni nani? Ni haji. Kwa hivyo haji hafai kugusa manukato hayyan wa mayita, akiwa hai na pia vile vile akiwa amefanyaje? Amekufa. Athani atibu fi badanihi au thawbihi, kujitia manukato haji kwake yeye ni haramu. Na katika kujitia manukato ni sawa yale manukato, mfano ukiwa umeyabeba mfano katika bagi yako, hakuna makosa, kwa sababu hujajitia katika nini? Nguo zako, waweza kuyabeba mfano katika bagi, au manukato ukayaona ukayanusa, hakuna makosa, hakuna uharamu kunusa manukato. Lakini wewe kujipaka katika nguo na kujitia katika mwili wako, hiyo ndo nini? Ndio haramu. Tayib. Athalithu, ya tatu, isipokuwa ikiwa manukato yale utayabeba, na ukibeba manukato yale yatasababisha pengine mwili wako mzima unuke nini? Manukato, basi itakuwa ni haramu. Au atajamuru. Tajamuru ni kushika kitetezo, ukakaa karibu na kitetezo kwa utia udi tu wewe, ule udi wote kwa kuingia wewe, ukiondoka pale, ukiondoka mzima unuka nini? Nguo zako, mwili wako wote umeshika harufu ya udi, ni haramu, hufai. Isipokuwa si makosa kuingia mahali haji ambako pamefukizwa, ambako pametiwa marashi, ambako pametiwa udi. Ikiwa mahali umeingia kuko hali hiyo, hakuna makosa. Lakini wewe kukusudia kufanya hali hiyo katika rumu yako ama katika mahali pako, kupapamba, kupatia na manukato, mpaka ile tabia ya nguo zako na mwili wako itukue tabia ile manukato, wewe kwa haji kwako wewe nini? Ni haram. Mfano watu ushikia mahoteli, ule mahoteli, ukienda mahoteli ya kifahari wanayafukiza, wanatia zile yaitwaje zile za kufukiza fresh air spray zile, wanapuliza spray asubuhi, ukiingia hoteli shekhe utafikiri sio umeingia wapi. Sasa ikiwa umeingia mahali namna hiyo hakuna makosa, lakini ikiwa ni wewe utakusudia kujifanya kitendo kama hiko, kwako wewe itakuwa ni haram. Athalithu, jambo la tatu ambalo ni haram walotia nia ya ihram ya haji, dahanu sha'ri ra'si wal lihya, kujitia mafuta yoyote, mafuta yoyote ya oliva ama ya nazi ama mafuta ya yale mafuta unayojipaka katika mwili kama mafuta ya simsim ama mafuta ya zaituni, oliva, ukajipaka katika nyele na ndevu. Sehemu ngapi hizo? Mbili. Imeharamishwa kwa haji yoyote, hafai kujipaka mafuta kwa nyele na ndevu. Ama sairi albadani, baki ya mwili waweza ukajipaka mafuta ya kawaida. Na haya mafuta haya tunayozungumzia hapa si mafuta ambayo yenye harufu mzuri, ni mafuta ya kawaida kama mafuta ya nazi au kama mafuta ya oliva, hayana harufu mzuri yale, mafuta ya kawaida, mafuta ya simsim. Huwezi kwa wewe bwana harusi au bibi harusi basi wapamba kwa pamba kwa mafuta ya nini? Ya simsim. Takuwa ni mzazi wewe basi ndo mzazi ndo chakula chake na mafuta yake, mafuta ya simsim. Nafahamu. Kwa haya hayaleti, hayana zina, haya ni mafuta ya kujipaka. Kwa hiyo mafuta haya ya kujipaka unaweza kujipaka katika mwili, lakini hufai kujipaka katika nini? Nyele na ndevu. Kwa nini? Ulama anasema kwa sababu alhaj ni mtu ambaye ameenda kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndevu zake, mtu yote akitaka kujirembesha, kwanza kujirembesha ndevu na nyele, manake ndo mahali pakubwa pa kutiwa mafuta ili nyele zing'are, zivutie, ndevu zikae mzuri, zivutie. Sasa ile tadhaluli inaondoka ile, taka ndevu zako zishibe vumbi, nyele zako zishibe vumbi.
Zichakae, ndevu zichakae, ili ipatikane ile tadhallul, kujidhalilisha kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Athalithu, jambo la tatu tumesema ni dahnu sha'ri rasi, kuzitia nyele za kichwa na ndevu, hufai kuzipaka mafuta aina yoyote. Jambo la nne katika muharramatul ihram ni izalatu sha'ri, ni kuondosha nyele, wadhufri, na makuta. Ni katika mambo ambayo ni haramu kwa yule ambaye amekwenda kufanya ibada ya haji kule mpaka amalize, afanye tahallul. Na tahallul tulizieleza kule, kuna tahallul awwal na tahallul thani, ambao tutakuja kuzieleza pia mwisho ili tupate kuyafahamu zaidi. Arabiu, la nne, izalatu sha'ri wadhufri, ni kuondosha nyele na makuta, hufai kukata mpaka umalize ibada yako ya haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza wala msinyoe nywele zenu hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka kichinjwa kifike katika mahali pake. Arabiu izalatu sha'ri, kuondoa nyele, wa dhufri, na makuta. Makuta pia hufai kukata. Na zikisemwa nyele haimaanishi ni nyele za kichwa peke yake, nyele zote zilizo katika mwili, nyele za kichwa, ndevu, masharubu, nyele za makapwa na nyele za kule kwingine pia, zote hufai kunyoa, hufai kupunguza nyele ya sehemu yote. Yaani nyele yoyote, hata nyele za malaika, nyele za kifua, hata nyele za mikononi hufai kuzisumua wala kuzingoa ukiwa wewe ni haji, mpaka ufanyeje? Umalize ibada yako ya haji. Wadhufri, na makuta, kukata makuta ukiwa wewe ni haji, kwako wewe ni haramu. Sasa fa in labisa, je mtu akivaa, au tatayaba, au akajitia manukato yale yaliyoharamishwa yote. Fa in labisa, akivaa nguo ambao ni ya mzunguko ambao ilikuwa imeharamishwa, au tatayaba, au akajitia manukato ambao ilikuwa ni haramu, au dahana sha'rahu, au akajitia manukato nini? Nyele zake, akajitia manukato katika nyele, au bashara bishawa, au mtu akafanya mubashara na mkewe, akafanya romance. Bashara bishawa ni kule kustarehe kwa kushikana shikana, ukamkumbatia. Haifai kufanya hug na mkewe ukiwa katika haji, ukiwa umeharimia, au kambusu kwa ile ya shahawa, au kamnyonya mahali, kufanya romance ya aina yoyote. Lao mtu atafanya haya, au istamna, au akafanya masturbation, mtu stamna akajitoza mani, akajishikashika mwenyewe, akajitezea tezea mpaka kafa anzala, akateremsha nini? Mani. Nafikiri lugha ya stamna ya kufanya masturbation nafikiri yaeleweka. Mtu akateteza na nafsi yake, fa anzala, mpaka akatoa nini? Mani. Tena amidan, akiwa yuwajua kile kitu anachokifanya, aliman, amidan, kwa kukusudia, kusudi, aliman, tena hali ya kujua, mukhtaran, kwa khiari yake pasina kulazimishwa. Tayeb, lazimatuhu alfidya, itamlazimu yeye atoe nini? Atoe fidya. Itamlazimu afanyeje? Alipe fidya, ambayo fidya tutakuja kuieleza hapo mbele ni fidia gani ya mtu ambaye akifanya hadhihi almuharramat. Hii katika haya yote tuliyataja muharramatul hajj, lazima atoe nini? Lazimatuhu, yani itamlazimu alipe fidia. Au azala thalathati adfarin, au akaondosha makuta matatu, akakata makuta matatu, au akthara, au zaidi, mutawaliyan, mutawaliyat, yaliyofuatana, au thalatha shaharatin, alikuwa ameharamishwa yeye kunyoa nyele, Lakini akanyoa nyele tatu au akthara, au hata zaidi ya nyele tatu mutawaliat. Ni maana ikiwa utakata kuta moja au kuta mbili, mafahamu, hujaingia katika uharamu. Lakini ukifika makucha matatu au thalatha adfari au akthara mutawaliyat au thalatha sha'arati au akthara mutawaliyat walau nasiyan, hata kama nikakusahau, basi wajaba ma yujziu fil udhiya, itamlazimu atoe fidia kile ambacho kwamba kinatosheleza katika udhiya. Sasa fidia ni nini? Fidia ni kuchinja mbuzi. Uchinje. Ikiwa utavaa nguo ya mzunguko au utanyoa nyele au utasumua nini, utakata makucha au utajitia manukato au utafanya mubashara na mwanamke mkeo au ukajitoza manii, hayo yote yaliyoharamishwa ukifanya moja wapo ukalifanya, utalazimika utoe fidia. Na fidia nini? Ma yujziu fil udhiya, ni kile kinachotosheleza katika nini? Katika udhiya. Udhiya hutosheleza mtu akitinda mbuzi, si ndio? Kwa hivyo utachinja mbuzi yule anayefaa katika udhiya. Tuko pamoja? Ukifanya lolote lililoharamishwa katika haji utachinja ma yujziu fil udhiya, kile kinachotosheleza katika udhiya. Tayib. Au i'ta'i sittati masakin, au fidia utawalisha maskini wangapi? Sita. Kullu miskinin nisfu sa'in, kila maskini nusu ya nini? Pishi. Hiyo ndo fidia. Ikiwa huwezi kuchinja, basi utawalisha maskini wangapi? Sita. Kila maskini nusu pishi, yani kilo moja. Kila maskini utampa kilo moja nte. Ni maana maskini sita. Sasa ndio kama kule waweza ukazituma huku kwenu. Ukifika kule wewe ukisha kufanya moja katika hili, kumbuka kuna Ustadh Badi kule, basi mtumie tu wewe. Ambie hizo ndo nilikuwa wala mimi nimekata makucha au nilijipaka manukato au nilivaa nguo ya mzunguko, utabidi utoe fidia. Na fidia ima ni kuchinja kinachotosheleza katika nini? Udhiya, au i'ta'i sittati masakin, au kuwapa maskini sita. Kullu miskinin, kila maskini umpe nisfa sa'in, umpe nusu ya nini? Ya pishi. Au saumu thalathati ayyam, ikiwa huwezi kulisha maskini umeruhusiwa uende katika ikhtiyari ya tatu ambao ni saumu thalathati ayamin, ufunge siku ngapi? Siku tatu. Tuko pamoja? Ufunge siku tatu peke yake. Wa fi sha'ratin au dhufrin muddun au saumu yawm, na katika unye mmoja, ikiwa utasumua unye mmoja, au dhufrin, au ikiwa utakata ukuta mmoja. Kwa hiyo tusema ukuta mmoja haukuzingatiwa, lakini una fidia yake. Wa fi sha'ratin, ukisumua unye mmoja ama wakata unye mmoja, au dhufrin, au kata ukuta mmoja, kidole kimoja kata ukuta mmoja, basi kafara yake ni muddun, utatoa nusu kilo, au saumu yaumin, au kufunga siku moja, au saumu yaumin, au utafunga siku moja. Wa fi sha'ratain, na katika nyele mbili, au dhufrain, au makucha mawili, muddanin au yaumani, utatoa vibaba viwili ambao ni kilo moja, au yaumani, au utafunga siku ngapi? Siku mbili. Hiyo ndio kafara ya yule ambaye atafanya yale muharramatu al-ihram ambao tumeyaeleza. Al-khamisu, la tano, ambao ni katika muharramatu al-ihram, naomba tuulize swali la kwanza ilikuwa nini? Ha? Tumesema yako sita. La kwanza nini? Satru ras kwa mwanamume au baadhi badanihi, na mwanamke ni satru wajhaha, au bilubsi kufazain mwanamke. La pili at-tatayyubu, kujitia manukato. La tatu Lubsul makhit, kuvaa nguo ya nini? Ya mzunguko. Ya nne, dahanu sha'r ras au lihya, kuzitia nyele manukato. Sasa la tano, kuzitia nyele mafuta yote atakayokuwa na ndevu. La tano, alkhamisu aljimaa. Katika muharramatul haji la tano ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa. Hufai ukiwa ushahirimia haji, hufai kufanya tendo la ndoa, ni katika muharramatul haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yule ambaye atakuwa amehirimia haji, fala rafatha, hakuna kufanya uchafu wote wa tendo la ndoa. Tendo, mambo ya ndoa, rafath ni mambo yote ya ndoa, ushumu, kufanyaje, kuingilia ndo kabisa. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ndio hiyo. Alkhamisu aljimaa, kufanya tendo la jimaa hufai. Fa idha jamaa amidan, pindi mtu atakapomwingilia mke wake kusudi na yeye akiwa katika ibada ya haji, aliman, hali ya kujua, mukhtaran, tena kwa khiari yake, kwa sharti tatu hizo. Ukiwa umemwingilia kwa kukusudia, tena kwa kujua, kwa khiari yako, basi kabla tahallul alawali fil hajj, kabla ya tahallul ya kwanza katika nini? Katika haji, wa kabla alfaraghi min alumrati, na kabla ya kumaliza umra, fasada nusukahu, ile haji itakuwa imeharibika. Tendo la ndoa ni zito zaidi katika muharramatul haji. Itakuwa haji imefanyaje? Umeharibika. Wa wajaba itmamuhu wa qada'uhu ala alfawri, na lazima arudi ile haji ailipe kwa haraka. Tena wabadana, na achinje ngamia, si mbuzi, kafara yake. Fa in ajaza fabakara, akichinja, akishindwa kuchinja ngamia achinje nani? Ng'ombe. Fa in ajaza fa sab'u shiyahin, akichinjwa kuchinja ng'ombe akishindwa, fa sab'u shiyahin, achinje nani? Mbuzi watano, mbuzi saba. Fa sab'u shiyahin, achinje mbuzi wangapi? Saba. Fa in ajaza, akishindwa alofanya tendo la jimaa, fa ta'amu biqimati albadana, alishe watu kwa kima cha kununua nani? Ngamia, thamani ya 100,000 mzima. Utoe 100,000 mzima ufanye chakula ulishe watu. Haya, fa in ajaza sama biadadi al-amdad. Hii ni nini yake, fidia yake ni kubwa sana. Fa in ajaza, akishindwa kulisha watu kwa idadi ya kima cha ngamia, basi swama biadadi al-amdad, atafunga kwa idadi ya vibaba. Lao ungelisha watu kwa thamani ya ngamia, kilo moja ya mchele ni shilingi 300 tuseme. Sasa nusuke kibaba kimoja itakuwa vibaba vingapi? Piga hesabu. Ina maana utafunga zaidi ya miezi mitatu, Sheikh. Utafunga zaidi ya miezi mingapi? Somo yake ni zaidi ya miezi mitatu takriban, au miezi miwili na kwenda mbele. Biadadil amdad, zaidi ya miezi mitatu. Swama biadadil amdad. Hii ndo fidia ya yule mwenye kufanya tendo la jimaa katika wakati akiwa yeye ametia nia ya nini? Ya ihram. Inshallah taala tubakishe la mwisho la sita ili tuje tulieleze kwa urefu, kwa sababu nalo lina hukumu yake tofauti. Tuje tulieleze kwa upana zaidi na tumalize mlango huu inshallah wiki itakayokuja, na tuweze kuendelea inshallah, kwa sababu mimi ni kadhi wa kuozesha sasa hivi rasmi, Sheikh Zainuddin, niko katika marriage officer katika Judiciary Service Commission. Wamenipatia kibali hiki juzi juzi kabla ya Ramadhan. Nimefanya kozi hiyo ya kuozesha, na sasa hivi inshallah karibuni nitakuwa na kitabu changu rasmi cha kuwa ni kadhi wa kuozesha, nikifanya kazi pamoja na ofisi ya kadhi.
Kwa hiyo inshallah nina nikaha sasa hivi pale msikiti wa Baluchi, na mimi kama imam ningeomba nitoke mapema ili niwahi kuswalisha na niwahi kuiongoza nikaha ambao imenikabili. Inshallah naomba tukomee hapa inshallah. Mimi natoa cheti lakini sijapata kitabu. Ukitaka cheti wewe kuja kwangu inshallah. Kile cha inshallah. Kisha kuozesha wewe njoo kwangu utapata cheti. Na wewe pia ukitaka kuoa pia njoo kwangu nitakupa cheti. Fanya sasa. Said Maulana, mwambie Sheikh Zaini bwana.
Hapa fa in ajaza maana ni khiari ama ni
Fa in ajaza, lazima akiwa ameshindwa.
hakuna khiari.
Hakuna khiari. Ajzu ni mtu kushindwa. Lazima awe ameshindwa, hakupata ngamia, hakupata ng'ombe, aende kwa mbuzi, hakupata mbuzi, aende kwa kulisha, hakuweza kulisha, ndo atakwenda kwa ya mwisho. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum. Pamoja na kwamba hizi ni ahkamu za kisharia, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu pia tutafutia nini? Wepesi kwa binadamu yetu tulionao na mapungufu yetu tulionao. Inshallah tukomee hapa, wallahu wa rasuluhu a'lam.
اللهم صل على محمد المصطفى.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alayhim.